Wa tukio la eviction ambalo kimsingi hivi karibuni mtendaji mkuu alitoa rai na alitoa taarifa namna bora ya kuweza kuwaondosha wapangaji wote sugu kwenye makazi yetu ambayo kimsingi wamepewa fursa ya kukaa, lakini wamekuwa wakaidi wa kulipa kodi kama ambavyo nimeelekezwa. Itakumbukwa kwa mujibu na kwa maelekezo ya mtendaji mkuu, zoezi hili lilipaswa kuanza tarehe 1 mwezi wa 12. Lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam zoezi hili limeanza leo hii tarehe 29, kwa maana ya kwamba zoezi la utoaji notice kupitia dalali wetu wa mahakama Twins Auction Mart limefanyika zaidi ya siku 8-10 zilizopita. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kusubiri kesho wakati notice imeshaisha muda mrefu toka Ijumaa ya wiki iliyopita, na leo hii zoezi limeanza rasmi la uondoshaji wa wale wadaiwa wote sugu. Kimsingi mkoa wetu wa Dar es Salaam una nyumba takribani zaidi ya 1200, na katika hizi nyumba watumishi mbalimbali wa serikali walipata fursa kukaa katika makazi haya. Lakini mbali ya hawa watumishi pamoja na watumishi waliopata fursa kukaa kwenye haya makazi, kumekuwa kuna tabia ambayo sio rafiki hasa kitaratibu zetu za kiutumishi, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1.1 imekuwa ni sehemu ya malimbikizo ya hawa watumishi ambao wamepewa fursa ya kukaa kwenye haya makazi. Moja ya hatua za msingi ambazo mkoa imechukua ni moja kwa moja kwa kupitia dalali wetu wa mahakama ambaye kimsingi amepewa kibali na Wakala wa Majengo Tanzania kufanya kazi hii kwa mujibu wa taratibu. Tumeanza zoezi hili leo, na zoezi hili ni zoezi ambalo tunatarajia itachukua takribani wiki 3, na halitaangalia sura na halitaangalia kiwango, kwa maana ya kwamba kiongozi gani na mtumishi gani, haitaangalia rika wala wadhifa wa mtu yeyote. Yeyote ambaye anadaiwa deni kimsingi anapaswa kupisha nyumba ili tuweze kupata fursa kwa watumishi wengine. Sanjari na hilo, uendeshaji wa zoezi hili linatupelekea sisi Wakala wa Majengo kuweza kupata fedha mbalimbali la kuweza kufanya ukarabati kwenye haya majengo, lakini pia kuboresha miundombinu mbalimbali kwenye haya majengo, lakini pia na kuendeleza au kujenga makazi mengine ambayo yatatoa fursa kwa watumishi wengine kupata nafasi za kukaa. Itakumbukwa kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ya makazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kufanya hivi na kufanya collect mapato mengine itaturahisishia sana Wakala wa Majengo kuweza kuendeleza miliki au majengo mengine kwa maeneo mbalimbali. Kama mfano Canadian Village Masaki tunaendelea kujenga kupitia mapato ya ndani, lakini na maeneo mengine kama Temeke na Magomeni Kota tunaendelea na majenzi. Hii yote tunafanya hivi ili kupunguza kadhia kwa watumishi kwa ajili ya kuwapatia makazi na kwa wakati nafuu. Na sanjari na hilo, wakati wa Wakala wa Majengo Tanzania umekuwa ukijipambanua kwa utekelezaji wa majukumu mbalimbali, ikiwa sanjari kabisa na kujenga makazi bora kwa ajili ya kuwapatia watumishi wa umma makazi kwa ajili ya kuweza kuishi kwenye maeneo.